Huyo ni Lastborn bwana. Matokeo yamekuwa si mazuri, matokeo ya suluhu yamekuwa si mazuri bwana. Kilio hapa kinaonekana hapa ni majonzi kweli kweli, watu wakiwa wanabembelezwa hapa. Huyu ni Lastborn, ni moja kati ya shabiki wa klabu ya soka ya Yanga ambaye kabla ya mchezo alikuwa ni moja kati ya shabiki ambaye alikuwa anasema kwamba matokeo ya leo yatakuwa sio chini ya goli 4. Mzee wangu, uko vizuri? Bwana, hayo ni matokeo ya mpira wa miguu, moja kati ya vitu ambavyo vinauma sana. Lastborn, Lastborn. Kaka, kaka uko vizuri? Kaka. Bwana, matokeo yamekuwa sio rafiki bwana. Hivyo ndivyo mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wanavyotoka wakiwa kishingo upande bwana, matokeo si mazuri. Meja, inakuwaje mzee?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Good.
Bwana, kwanza pole kwa matokeo ya leo.
Asante, asante.
Bwana, wewe kama shabiki wa klabu ya soka ya Yanga, tuambie hisia zako kuhusiana na mchezo wa leo. Wanasema mmeoga mjenda mjini bwana.
Matokeo sio mabaya kwetu, ingawa ni mabaya, lakini ishakuwa. Kwa hiyo tunahitajika tuwape support timu yetu, tuwasupport wachezaji wetu kwa michezo inayoendelea, kwa michuano ambayo inafuata, ili waweze kufanya vizuri. Kwa hiyo bila kuwapushi hatuwezi kusurvive. So inatakiwa tuungane, tuendelee kuwa support basi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, kilio kilikuwa ni kama Nabi hivi anahitajika. Pengine kwa wewe ulivyoangalia mchezo wa leo, unaiona hiyo nafasi ya Nabi kurudi?
Mimi sina hayo mamlaka. Huyo ni msemaji. Mimi naangalia tu football na ninachokiona na support. Kwa hiyo mimi naangalia football. Kocha atasema yeye ameona mapungufu gani zaidi.
Okay.
Yeah.
Na ulichokiona leo kwa wachezaji wa Yanga umeenjoy?
Sana. Yeah, I'm proud. Yeah.
Unaweza ukaniteulia man of the match kwa wewe leo?
Man of the match kwangu, Chama tangia ameingia nimefurahi sana.
Okay.
Kwa sababu tangia alivyoingia alikuwa na push sana na ndo mipira mingi tulikuwa tunashambulia. So niko proud na Chama tangia sabu yake ilivyoingia ilikuwa sabu nzuri. Pia Pacome amecheza vizuri, Aziz Ki mwishoni amefanya vizuri sana. So timu nzima imepambana, yeah.
Okay.
Yeah.
Unafikiri kitu gani kilichoangusha leo?
Nafikiri mchezo tu. Cause tumejitahidi kupush. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, gusa chia mbaki ligi kuu.
Yeah, tunabaki na tupo sana.
Umetoka jasho linavuja.
Kuna joto da kawaida.
Joto mara mbili.
Hapana. Sisi tunashukuru timu imetupigania, imecheza vizuri, leo haikuwa bahati yetu.
Ni moja kati ya maneno ambayo nilitegemea hayo utayapata kwamba tunashukuru timu imefanya vizuri.
Hatuwezi kuiponda, unajua inabidi tupevuke katika mpira. Sio kila siku utakuwa unachukua pointi 3. Ndio maana hata timu za zetu za Ulaya hakuna mtu anayeshinda kwa pointi zote. Lazima kuna mechi atapoteza, kuna mechi atadraw, na ndio kilichotokea. Hii ni mashindano. Lazima mmoja atoke mwingine aende mbele.
Bwana, mmeshindwa kuvitendea vitu viwili uwanja wa Benjamin Mkapa. Mmeshindwa kujaza uwanja leo, lakini pia mmeshindwa kuutumia mchezo wa leo kwenda hatua ya robo finali. Nimekutana hapo na wanasimba wanasema robo finali sio kwa kila mtu na Mwarabu hawezi kufungwa na kila mtu.
Tunawaomba wao wafike fainali kama sisi tulivyofika, afu ndio tuje tubishane nao. Wafike fainali kama sisi tulivyofika klabu bingwa, alafu tuje tubishane nao. Kwa sasa hivi watu waache kidogo, wafanye ya kwao. Yaani wakishafika fainali tuje tubishane nao. Kwa sasa hivi bado hawana medali ya kafu.
Kwa hiyo hicho ndio kisingizio kilichobaki.
Sio kisingizio, hiyo ni fact. Sawa, sisi tumetoka, hata wao hawajawahi kwenda hata nusu fainali. Umenielewa? Sisi ilo kombe wanalojinasibu wamefika robo fainali, sisi tumefika fainali. Kwa hiyo sisi tunachowaombea kwa ajili ya nchi, wafike fainali na wao, warudi na kombe, au wakikosa kombe warudi nao na medali, afu tuanze kubishana.
Wenzako wanakuambia walishafika 93.
Ni 93. Mimi si mamangu ndo alikuwa anakula karanga. Sikuwepo mimi. Tunaongelea currently. Mambo ya 93 kila mtu atatoa miaka yake hapa.
Mbona leo kocha amezingua wapi?
Kocha yule ni mwalimu, siwezi kusema amezingua wapi.
Ulivyoiangalia mechi leo, ulivyokiangalia kikosi chako leo, kilichoanza, mabadiliko yalivyofanyika, umeona mwalimu mbona kazingua pale?
Lakini wachezaji hawa nao wanatupaga ushindi. Kwani tumwambie kocha kazingua? Wachezaji tu wamejituma, walipofikia, wameshindwa kutupa matokeo. Basi, lakini hao wachezaji tunaowaongelea vibaya leo, hao wachezaji tunaoongelesha vibaya leo, ndio hao hao ambao wanatupaga ushindi. Kwa hiyo mwalimu lazima amtumie kila mtu, maana kila mtu anachukua mshahara. Kwa Kwa hiyo lazima afanyie mshahara wake kazi.
Okay.
Yeah.
Bwana, saizi ni gusa ashia turudi ligi kuu.
Tukashindanie pale, tuambie mmekalia sana kiti chetu, tukikungute vumbi tukae sisi.
Okay. Bwana, basi sawa.